Hizi hapa ni ishara tano ya kwamba una karama kubwa sana ya unabii. Unaweza ukawa ni nabii lakini bado hujajua kwamba wewe ni nabii. Eliya anashtaki kwa Mungu, anasema, Mungu, Yezebeli ameshaua manabii wote na mimi hapa ndio nabii pekee niliyosalia katika Israeli. Mungu anamjibia, anamwambia Eliya, hapana, mimi Mungu bado nina manabii wengine 700. Hao nilijisazia wasiopiga magoti mbele ya Mungu Baali. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ya kwamba kumbe Eliya anafahamika kuwa ni nabii, lakini Mungu ana manabii wengine ambao hao hawana jina, hawajulikani, lakini huwapatia ujumbe hao watu. Ni sawa na wewe ambaye hauna kanisa, sio mchungaji, hauna huduma, lakini Mungu bado anaweza kukuamini akakupatia ujumbe kama hao manabii 700 ambao walikuwa hawajulikani, lakini Mungu aliwapatia ujumbe. Sio kila nabii lazima awe na kanisa la kuchunga. Siku moja nitafundisha hapa aina za manabii pia nikipata kibali. Ishara ya kwanza, fikra zako zinakuwa ni za kweli. Umekaa unawaza jambo fulani, baada ya dakika chache sana lile jambo linatokea. Tutumie mfano huu. Unawaza kwamba pale mbele kuna ajali itatokea, mara ghafla tu alafu ajali inatokea. Yale sio mawazo tu, zile sio fikra, ile ni sauti ya Mungu inaongea na wewe kupitia fikra zako. Ndio maana kwa kulifahamu hilo, shetani huwa anawahi, anapofusha fikra za watu. Biblia inasema hivyo. Kwa nini anapofusha? Ili mtu ashindwe kusikia sauti ya Mungu inayoleta ujumbe wa kinabii kwake. Upo nyumbani kwako unawaza kuna mtu anakuja leo, au umemkumbuka hujaona naye hata miaka mingi, lakini ghafla tu unapomaliza kuwaza, dakika kadhaa yule mtu anatokea. Ndani yako uko na neema kubwa sana ya unabii. Na kama umekuwa ni mtu wa namna hiyo, umekuwa ukiwaza vitu vinatokea, tamka pamoja na mimi maneno haya: ninazikomboa fikra zangu kwa jina la Yesu, hazitashikwa na adui, adui hatazitumia tena. Amen. Ishara ya pili ni ndoto zako mwenyewe kutimia. Hapa kuna aina mbili za watu. Kuna mtu mwingine anaota ndoto kila itwapo leo, kwa siku anaweza akaota ndoto hata 9, hata 10. Na kuna mtu mwingine anaweza kakaa miezi akaota ndoto moja, lakini akiota ile ndoto inatokea kama ilivyo. Na kuna huyu mtu anaota ndoto nyingi sana, lakini haoni kutimia, ila kuna baadhi yake zinatimia. Sasa ndoto yoyote inayotimia, fahamu ya kwamba ni sauti ya kinabii ambayo Mungu amesema nawe kwa njia ya ndoto. Kitabu cha Hesabu 12:6, Biblia inasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa njia ya maono, nitasema naye katika ndoto. Ndoto yoyote inayoleta utimilifu kwako, maana yake Mungu amesema na wewe kupitia hiyo njia. Haya, usiishie tu hapo kusema namtafuta nabii anitabirie. Kabla ya kumtafuta nabii, jiulize kwanza, jihoji mwenyewe, ni mara ngapi ambapo umeota ndoto na ikatimia kama ilivyo? Kama umewahi kuota hivyo na ndoto ikatimia vile vile, inamaanisha ndani yako uko na hiyo roho ya kinabii. Lakini adui sasa akishajua hilo, ndio maana ndoto nyingi sana watu waga wanashambuliwa kwenye lango la ndoto ili wasipokee hiyo sauti ya kinabii kwenye maisha yao. Na mimi ambao unanisikia hapa, ndo Mungu ameniita kwa maarifa ya ndoto. Ukiona unashambuliwa kwenye ndoto, wewe chukua namba ya simu hiyo, nitafute, alafu nitaomba na wewe, na hiyo nguvu ya kinabii itarudi tena kwako. Ishara ya tatu, unakuwa unaona vitu wakati unaomba. Kuna wakati ule unafumba macho tu, hata kama hujafumba macho, ila kuna picha fulani huwa inakuja mbele yako. Unaweza ukaona umeletewa, iwe ni mtaa, iwe ni kijiji, iwe ni nyumba. Kuna vitu unakuwa unaviona, lakini kwa mazingira yale havipo. Hiyo ni sauti ya kinabii ndani ya mtu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 19 mstari wa 41 na 42 utaona Biblia inasema, alipofika karibu aliona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo ya amani. Huyu ni Yesu, yuko mahali anaona mji kwa mbali, alafu anaulilia. Kuulilia manake aliuombea. Kwa wakati mji ule unafurahi, una amani, lakini Yesu alikuwa anaona mateso yajayo. Zile picha ambazo unaletewa katikati ya kuomba sio picha za kawaida, ni taarifa ya sauti ya kinabii ambayo unakuwa unaletewa ili uweze kushughulikia kwenye hayo maeneo. Namba 4, uwezo wa kujua mambo. Kitabu kile cha Luka sura ya 5:22, na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Umekaa mahali mnatazamana na mtu kabla hajaongea jambo, ila unajua huyu anataka kuongea jambo fulani. Labda hujanielewa. Uko na mwenza wako, vile tu ambavyo amekaa kaa, unakuwa unajua kabisa ndani yako kwamba huyu ananisaliti. Unakuwa unajua kabisa huyu ametoka kukutana na mtu mwingine kimapenzi. Na ukija kufuatilia kweli, unakuja kugundua kweli kabisa muda ule ambao ulikuwa wewe umepata ufahamu huo, ni kweli alikuwa anafanya kitu hicho. Hii pia ni sauti ya Mungu ndani ya mtu. Yesu alikuwa na uwezo wa kujua hata kile mtu anawaza tu, hata kabla hajaongea chochote. Ishara ya tano, kinywa chako kukamatwa. Kuna majira kinywa kinaweza kukamatwa kikawa kizito sana, ukataka kutamka mambo fulani, lakini ukashangaa uko unalimitiwa kuongea. Hiyo sio kiwango cha hekima.
Hiyo ni sauti ya kinabii inakuzuia, kwa sababu kuna mambo ukiyazungumza inaweza kuleta taharuki. Na kuna majira mengine kinywa kinakamatwa, unaongea vitu ambavyo vilikuwa haustahili kuviongea mahali fulani, ila unalazimishwa uongee kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani. Mfano mzuri, angalia kwa Musa. Musa alikuwa na kinywa kizito, na Mungu ndo alitaka apitishe kwenye kinywa cha Musa ili Musa aweze kuwafikishia Israeli unabii wake. Kwa ilimpasa Mungu atafute kinywa kingine cha Haruni ambacho kinaweza kuongea bila kigugumizi, yaani hakina uzito wa kuongea. Chunguza vizuri sana na utumie vizuri kinywa chako, kwa sababu kinabeba unabii. Ndio maana hata manabii walipotamka majira kama haya mwakani, walikuwa wanamaanisha. Nabii anaposema majira kama haya kesho, alikuwa anatamka ni maneno ya kawaida, ila yale maneno yamefuatiliwa na roho ya kinabii ndani yake. Je, haujawahi kutokewa na ishara moja miongoni mwa hizi? Kama jibu tayari umewahi kutokewa, basi andika neno lolote hapo kwenye comment ili niweze kuleta mwendelezo wa somo hili, jinsi sasa ya kuactivate au kuchochea hiyo karama ya kinabii kwenye maisha yako. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na comment. Ukitaka kujifunza zaidi, ingia kwenye YouTube channel yangu, andika Nabii wa Ndoto. Utajifunza masomo mengi sana na mbingu zitakufunulia utukufu wake. Amen.